So I wanted to talk like faster faster kuhusu hii issue ya Trump kukata misaada ya VVU, ya malaria kwa nchi za Afrika and all that. Mimi, I am a liberal. So simkubali Trump na policy zake kwa asilimia 80 mpaka 90. But kuna kama asilimia 10 hivi ambao nakubaliana na policy za Trump. And hiyo asilimia 10 ya policy za Trump ambazo nazikubali, moja ni ile ya kukataza watoto wa kiume kushiriki, watoto wa kiume ambao wamejibadilisha nao na kuwa watoto wa kike kushiriki kwenye michezo ya watoto wa kike, yani kwenye sports. And that's because I just feel like it's not fair. Watoto wa kiume, they're always going to be stronger than watoto wa kike. So it's just not fair. So hiyo ni moja ya policy ya Trump ambazo yani nakubaliana naye. Policy yake ya pili ambayo nakubaliana naye ni hii ya kukata hii misaada ya VVU and malaria and all that. I know that's going to be shocking, but let me tell you why I agree. What I agree because first of all, I know Trump ni kwamba yani anawashtua tu, yani he's just shaking you. As baadaye ataendelea kutoa hiyo misaada. Sasa hivi ni kwamba tu yani he just wants to show power, okay? Which I can understand and I can agree. Kwa sababu gani? Subiri nikwambie kwa sababu gani. Marekani inagombana na watu wake na wananchi wake. Serikali ya Marekani inagombana na wananchi wake na watu wake kwa sababu ya kodi. Kodi Marekani ni kubwa sana. Huwezi kuelewa mpaka uishi hapa na ulipe kodi. Mimi sikuelewa mpaka the last 2-3 years. Mwaka jana kodi ambayo nimelipa Marekani ningeweza kununua bonge la nyumba bonge. Tanzania bonge la jumba. Okay. So the issue is hii serikali inagombana na wananchi wake kila siku kwa kuchukua makodi makubwa na kwenda kutoa misaada nchi za nje. Sawa. Sasa what is America getting katika kutoa hii misaada? Right? What is America getting? Kama nilivyosema, America has been getting absolutely nothing. Okay? Angalia nchi za Afrika sasa hivi. Nchi za Afrika sasa hivi zimemkumbatia Mchina. Biashara zote wanafanya na Mchina, wako na Mchina hivi na hivi. Oh, kwa mfano Tanzania wako na Mchina, wako na Mwarabu. Biashara zote yuko na Mchina, yuko na Mwarabu. Sometimes utaona sijui Tulia sijui nani yuko Russia, wako na Warussia, wako na Waturuki and all that. Hizi nchi zote ni maadui wa Marekani. Okay? So tujiulize kwamba na nchi za Afrika, hawa viongozi wa Afrika wako na hizi nchi kama Russia, kama China, kama nini, kwa sababu moja tu, kwa sababu hizi nchi na zenyewe hazitaki demokrasia. So because they want to be dictators in Africa, ndio wanaenda kwenye hizi nchi. Sawa. Sasa hizi nchi zote ni enemy wa Marekani. Sasa mimi serikali ya Marekani sinagombana na wananchi wangu kila siku kwa kuwachukulia makodi makubwa. Tuwapeni nyie, tuwasaidie. Alafu nyie mko na maadui zetu kwa sababu hamkubaliani na demokrasia yetu. So what are we doing here? Yani what are we doing? Sasa kama Samia kaamua kuwa na Mchina, kaamua kuwa na Mwarabu, kaamua kuwa na Mrasia, kwa sababu wale hawadai demokrasia. Sasa angewaambia wale sasa hivi yani, kwa sababu wale sasa ndio marafiki wapya wa Mtanzania sasa hivi, angewaambia wale sasa, toeni sasa hivi hela, Marekani ametuacha, tupeni hela, tupeni hela tukanunue dawa za VVU za nini nini, eh?
Kumbukeni juzi, mwaka jana tu mwishoni, eh? Marekani katoa order, I mean sio order, statement kumwambia Samia kwamba unachokifanya kwenye demokrasia Tanzania sio sawa, hivi na hivi na hivi. Samia kajibu nini? Aliwajibu nini? Wasituelekeze cha kufanya, eh? Sisi watu waelekezi cha kufanya. Wewe unaweza kumwambia bosi wako anakulisha, anakuvisha, usinielekeze cha kufanya wewe. Yani ile mpaka pale ilionyesha kwamba misaada ya Marekani sasa hivi yani nimekuwa ni mazoea kwa nchi za Afrika. Yani they don't respect them anymore. So Trump anawatisha tu. Yani Trump anajaribu tu kuwaonyesha hizi nchi za Afrika, nchi za wapi, kwamba nyinyi bila Marekani you are nothing. Kwa hiyo sasa hivi mwanze kutuheshimu tena kama zamani. He's just trying to show power. Lakini I think baadaye ataachia tu misaada. But he's just trying to show them kwamba muwe mna adabu, okay? Alafu rudini kwenye ile statement ya juzi ya CEO wa Meta, Instagram, Zuck. Kaangalieni that statement. Mwishoni Zuck kamwambia Trump kwamba tusaidie na hizi nchi zingine zianze kuheshimu free speech kwa sababu hizi nchi zinatusumbua. Sasa hivi nchi kama Tanzania sasa hivi Samia sasa hivi kila wiki TCRA kila siku wanatuma emails, Instagram, Twitter, wapi, fungeni akaunti, fungeni nini. Kenya nimeona I think 2 weeks ago wanataka kuweka sheria ya kwamba hizi social media company zote ziwe na ofisi Kenya. Wanachokitaka pale ni kwamba waweze kucontrol free speech, kwamba ikiandikwa kitu kibaya kuhusu government of Kenya, ofisi ya Instagram iko pale, wanaenda pale, wanawekea polisi, vitu vinafutwa. You see? Sasa hii misaada ikikatwa Kenya, ikishakatwa, ikija kurudishwa baadaye, itarudishwa kwa masharti. Yani, this is what Trump is trying. Itarudishwa kwa masharti kwamba tunarudisha misaada, tutawapeni tena VVU, CD4 zenu zipande tena, lakini mwache kusumbua kampuni za Marekani kuwaambia kwamba sijui mnataka waweke ofisi hapa, sijui wafute content, sijui ni nini. Yani, so this is why I kind of support this thing a little bit, okay? Sisi huku kina Mange tunakatwa makodi makubwa ambayo tungeweza kutumia kufanya maendeleo makubwa, tunakatwa, zinaenda Afrika. Zikifika Afrika, watu hao hao wanakwambia mama mitano tena, wanakwambia CCM mitano tena. Hii CCM milele na milele imekuwa inategemea misaada ya wazungu. Wameshindwa kutumia hii misaada ya wazungu kujiendeleza na kujitegemea mpaka leo, na bado mpaka leo mnataka tuendelee sisi kina Mange kupinda mgongo, tuendelee huku kuhangaika, kuwaleteni ninyi huko hela, afu nyie ikifika huko hela mnataka kuongozwa na chama ambacho hakina akili ya kuleta development kwa miaka 60 muweze kujitegemea. Mnataka sisi huku tuendelee kukatwa kodi mpaka lini? Yani kwa nchi ambazo yani bado mpo hopeless mpaka leo, eh? Na hamtaki kufanya mabadiliko yoyote, eh? Maybe you need a wake up call. Maybe you guys need a wake up call. And maybe this is the wake up call. Eh? Alafu mnajipeleka kuungana na nchi ambazo, nchi kama China, nchi kama sijui Russia, nchi kama nini, nchi ambazo hazina msaada wowote kwa Tanzania except kuwapeni mikopo yenye riba kubwa, mikopo yenye collateral kubwa ambayo mkishindwa kulipa kuna kitu watachukua. Eh? Sasa leo hii Tanzania mmechukua bandari yenu mmempa Mwarabu. Sijui kule kwa Masai mnataka kuwatoa Masai mumpe Mwarabu.
Eh? Lakini hela zenu za VVU, hela zenu za malaria, hela zenu za kunya, za kula, atoe Marekani. Is that fair? Hebu jiulizeni, is that fair? Alafu Marekani hata akisema awarekebishe, acheni udikteta, acheni hiki, mnamjibu wasituelekeze. Kweli hapo utaweza kumblame kweli Trump na serikali yake kwa kukata hii misaada kwa muda ili tu kuweka heshima hapo? Trust me, hii misaada itarudi, lakini anataka tu kuweka heshima. Yaani anachotaka hapo Trump ni kwamba hawa Kenya, Tanzania, sijui hizi nchi ndogo ndogo zimwangukie sasa hivi ziwe na adabu. That's what he wants. Anyway, that's my whatever.